Patanisho nyingine instead of kungojea ngojea pale. Kwa hivyo patanisho nyingine ambayo ningependa tuangazie, wacha niweke kwanza, alafu nimpigie simu. Na pole sana msikilizaji, kwa hiyo nafikiri kwamba aidha ni mambo ya network ama huyo jamaa amezima simu. Haya, patanisho ya pili ambayo ningependa tuangazie, huyu anasema jambo Gidi na Ghost, mimi ni Alphonse Kimathi kutoka Kitengela. Nataka unipatanishe na bibi yangu anaitwa Jacqueline. Tumekuwa kwa ndoa for 7 years na tuko na mtoto mmoja kwa miaka 6. Tulikosana March 2019 na shida ilikuwa nikitoka kazini ninampata amenuna kwa nyumba. Ilifika time hadi akatoka kwa boma na kwenda. Namba yake ni na akanipatia namba pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Kimathi atueleze mambo yake pale na tuone vile tunampatanisha na mke wake.
Please enter your complete PIN number.
Na anasema timu kaka alikuwa amenuna tu kwa nyumba.
Imagine.
There must be a reason kwa nini alikuwa ananuna.
Amekula baking powder.
Hello.
Halo Bwana Kimathi, habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na tumepokea SMS yako kwamba umekosana na mke wako.
Ah.
Ehe, hebu tueleze nini ilitokea kwa sababu umeandika tu hapa tulikuwa nakuja nyumbani unapata amenuna.
Sasa Gidi, iko hivi. Mimi kwanza nilikuwa naendesha pikipiki. Mimi ni raida wa pikipiki. Sasa mimi nikienda kwa nyumba nimeacha mtu akiwa anafurahia, nikifika kwa nyumba amenuna. Sasa namuuliza ananijibu vibaya. Sijui nini amenuna juu ya nini. Sasa ni kunitusi. Sasa siku moja nikapata kazi ya kwenda Kibwezi huko Kambani. Sasa kurudi nikapata amenuna, nikamuita Mama Leon, Mama Leon. Akaninyamazia. Kuamka hivi akanitusi mpaka mamangu, mambrother zangu wote. Mimi nikakasirika, nikamnyorosha kofi mbili. Sasa kesho yake mimi nikaamka nikienda kazi, kurudi nikapata yuko.
Okay, Bwana Alphonse.
Yes.
Kwanza kabisa jua kwamba hii ni patanisho na huwa tunaangazia kesi za wale ambao wamekosana ili waweze kurudiana. Na vile unazungumza ni kama unafurahia kile ambacho ulifanya, kitendo ambacho unafanya, mpaka unasema ati nilimnyorosha kofi mbili. Wewe unajua kwamba hiyo ni hatia.
Hiyo ni hatia najua.
Kwa hivyo mambo kama hayo, kama ulifanya makosa
hapo nimeomba msamaha, nilimkosea.
Usizungumze ni kama eti ilikuwa ni kitu unafurahia ati nilimnyorosha. Au unafaa kutumia lugha hata kidogo ndugu yangu.
Nimeomba msamaha.
Kwa hivyo mke wako alienda lini?
Alienda mwezi wa 3 2019.
2019 March. Kwa hivyo tangu aende mmekuwa mkizungumza?
Tunazungumza mpaka Disemba. Tukazungumza na yeye nikawatumia pesa. Sasa kutoka mwezi wa kwanza hii mwaka tukakataa kuongea. Sasa hii tarehe 23 hii mwezi nikampigia simu. Kaanza kuniambia usinipigie simu, mimi nimeshaolewa.
Alikwambia shaolewa. Na kama shaolewa bwana mtafutia nini? Si ukubali na utafute mwingine?
Na kama kuna mtoto wangu.
Si watu olewa na watoto wa watu jamani. Ama hii ndio
Mimi nampenda sana.
Bado nampenda.
Hata nampenda sana, hata watu wa kwao wote wananipenda. Na ninapenda mtoto wangu sana.
Na hakuwahi kuambia ni makosa gani ulikuwa unafanya pale? Kwa sababu wewe umetuambia tu ulikuwa unarudi nyumbani unapata menuna. Lazima kuna kitu ambacho ulikuwa unafanya.
Gidi, sikudanganyi. Kila kitu nilikuwa namfanyia, kila kitu. Kila kitu nilikuwa namfanyia.
Ulikuwa na mipango za kando?
Ni kama
Ni kama
yeye alikuwa na mpango ya kando.
Yeye alikuwa na mpango wa kando, unamaanisha nini?
Ni yeye alikuwa na mpango wa kando. Juu kuna siku nyingine tukiwa tumelala usiku alipigiwa simu, nikamuuliza hiyo ni nani? Akaniambia wache kunisumbua. Akachukua ile simu akakata.
Kama alikuwa na mpango ya kando.
Okay, kwa hivyo licha ya yote bado unataka kurudiana na yeye.
Mimi nataka kurudiana na yeye.
Hii story yako anyway, wacha nijaribu kuona kama tutampata ili muongee, sawa?
Sawa.
Ay, usikate simu. Na patanisho, huyu ndugu anatueleza eti alikuwa anarudi nyumbani anapata mke wake amenuna nuna, kisha baadaye mke wake akatoka pale. Sasa hivi anasema mke wake ni kama tayari ameenda kwa mwanamume mwingine, ni kama ashaolewa. Na mwisho mwisho hapo anasema eti ni kama mke wake ndiye alikuwa na mpango wa kando pale, kwa sababu nimemuuliza ni nini hiyo ulikuwa unafanyia mke wako mpaka anakasirika vile. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake ambaye alisema anaitwa nani?
Jacqueline.
Jacqueline, eh?
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama lakini kama mke anasema mke wake ni kama tayari ameolewa na jamaa mwingine. Kwa nini usumbuane na yeye tena jamani?
Yeah. Confirmation.
Halo Jacqueline.
Yeah.
Habari ya leo?
Poa sana.
Kuna huyu ndugu anaitwa Kimathi, unamjua?
Kimathi nani?
Alphonse.
Kutoka?
Ametutumia SMS hapa. Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo, naitwa Gidi. Unajua Gidi?
Eh?
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee na tunakupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Jacqueline amekata simu jamani. Hey. Yaani hata
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
so angenionea huruma jamani, nimetoka live. Eh? Amekata tu simu yangu kwa. Hey, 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 hey.
Alikuwa amechukua na moral bana.
Okay, Kimathi.
Yes.
Hiyo ndio sauti ya Jacqueline.
Yeah.
Ameshika simu lakini amekata tena.
Hebu jaribu tena.
Ai boss, ndugu yangu bana. Umesema huyu mke wako ni kama ashaolewa na mtu mwingine.
Ameniambia ameshaolewa.
Na bado nashangaa ikiwa mwanamke amekwambia ashaolewa, mbona usumbuane na yeye tena jamani? Unasumbua nini ndoa yake mpya?
Mimi nataka kujua kama ni kweli ni move on ama si kweli.
Lakini ikiwa amekwambia sinamaanisha hiyo ni kweli.
Unajua saa zingine anakuanga na uongo.
Na ingekuwa ni uongo si angekuwa asharudi.
Juu unajua wakati alienda huko kwao alipatanga kazi, anafanyanga kazi, ndio maana yake hawezi rudi.
Kwa hivyo unaona ni hii kazi ndio inamfanya asirudi, si eti kwamba ameolewa na mtu mwingine.
Unajua wanawake ni wale wale tu.
Haya, hebu shikilia hapo nijaribu tena kumpata Jacqueline. Acha nione kama nitapata Jacqueline.
Please enter your complete PIN number.
Najaribu kumpata Jacqueline tena. I hope anaweza shika ili amwambie huyu jamaa it's over and I'm gone.
The number is currently busy.
Huyu
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
amekata. Amekata. Sidhani kama huyu ataongea. Vile ameikata ni wazi kwamba hataki kuongea. Okay, Bwana Alphonse Kimathi.
Yes. Yes.
Tumempigia tena lakini amekata mara moja.
Ai.
Kwa hivyo ni wazi ni kama hataki mambo yako ama hataki kuongea. Uende labda
Kama hataki kuongea na mimi juu mimi ameniwekea namba yangu yusambisi.
oh, user busy. Kwa hivyo wakati unapiga inasema busy.
Yeah.
Okay, Bwana Kimathi, sikubali tu kwamba huyu, sikubali tu kwamba huyu ameenda.
Yes, Gidi. Nikubali.
Kwa sababu ikiwa amezima amekuwekea nini
Yes.
User busy.
user busy kwa simu yake, na pia hataki kushika simu zako, na pia ameshakwambia kwamba amepata mwanamume mwingine, unakubali?
Yeah.
Kwa sababu ni zaidi ya miaka ngapi?
Last year March.
Hiyo almost tuseme inaelekea mwaka.
Oh, imepita mwaka.
Imeshapita mwaka, si ni March 2019.
Na tuko June.
Yeah.
Tuko June saizi, mwaka mmoja miezi mitatu.
Yeah.
Na tangu na mara ya mwisho nyinyi kuongea umesema ilikuwa ni Disemba.
Disemba na tarehe 23 hii mwezi tukaongea mzuri. Sasa usiku, sasa kumpigia usiku saa 3 hivi akaanza kunipea nini jamaa mwingine hapo, tukaongea, akaniambia huyo ndio ameamua.
Aya, alikupatia namba ya mwanamume?
Unaona hiyo namba nimekutumia hiyo namba, sitaki kusema kwa hewa.
Oh, naona namba moja hapa. Nimeona namba hapa.
Hiyo 0740 na mwisho sijui imemalizia na nini.
Oh, kwa hivyo huyo ndio akakwambia huyo ndio bwanake sasa.
Sasa bwanake sasa wakati nilimpigia simu. Sasa bwanake akaanza kunituzi. Na huyu mwanamke nimekaa na yeye almost 7 years.
Hey. Hii kesi yako sasa inakuwa twisted. Hebu nijaribu kupiga hiyo namba eh.
Ya huyo mwanamke ama huyo mwanaume.
Wewe shikilia tu hapo kidogo. Shikilia hapo kidogo. Kwa sababu si huyu jamaa anataka confirmation kwamba nini?
Yes.
Huenda huyu mwanamume atamwambia ukweli wa mambo na aweze kujipanga.
Do.
Lakini unajua ni uchungu kwa mwanamume eti unapigia bibi yako
Please enter your complete PIN number.
na mwanamume mwingine ndiye anashika na huyo mwanamume pia anakutusi.
Do.
Ni uchungu eh?
Wewe inakuwaje?
Acha nimtafute huyu ndugu. Hello? Hello? Hello, habari gani ndugu?
Yes, hello.
Mimi naitwa Gidi. Kuna jamaa anataka kupata tu confirmation eh? Kwamba Jacqueline ni mke wako. Kwa sababu anasema alikuwa mke wake na akatoka wakaachana, na anataka tu kupata labda confirmation kama tayari amepata mtu mpya ili aendelee na maisha yake.
Okay, please acha nikueleze.
Nieleze.
Okay. Hivi nafanya kazi na nimeshikana kidogo.
Una?
Akiwa mjamaa ni muongo, ni mkora, penye iko aenda aelezee wazazi. So hii situation hata sijui imeingiliaje, ikoaje, simuelewi. Nilimshow vizuri aenda aelezee wazazi, aache kunisumbua mimi.
Oende elezee wazazi wa nani? Wa nani? Wa Jacqueline.
Kwa msichana aache kunisumbua mimi. Yeah.
Okay. Lakini kwa sasa huyo ni mke wako.
Aenda aulizie wazazi wake.
Okay, lakini wewe unaishi na yeye kama nani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Gidi. Gidi.
Niambie Bwana Kimathi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Unaona hiyo ni ukora wanaendesha wakiwa wawili. Unaona? Unaona wanakata simu wote. Juu wanafanya kazi pamoja. Na mamake, unaona wazazi. Wazazi hata juzi, hata jana, hata leo asubuhi nimeongea na wao. Sasa huyo bibi yangu anakuanga na mzazi mmoja tu ya mamake, babake alituachanga mwaka wa 2000. Sasa wakati niliongea na mamake, mamake aliniambia hajawahi ona mtu, huyo msichana wake hajaleta mtu. Mimi wananijua. Sasa huyu jamaa kazi yake ni kunitusi.
Ulitoa mahari wewe? Ulitoa mahari Alphonse?
Sasa hiyo ndio harakati nilikuwa nataka kupeleka. Sasa wakati alienda sasa nikasimamisha, na hii mambo ya corona sasa na hiyo ikaleta shida. Sasa unaona hatuwezi vuka mpaka.
Okay, hebu nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri kwa sababu hii kesi yako sasa inakuwa complicated. Juu jamaa vile anaongea, yeye anasema sijui wewe uende kwa wazazi uache kumsumbua.
Na umesikia Jackie hapo kwa ndani.
Jackie
Amezungumza hapo kando.
Jackie wako pamoja na Jackie?
Wako pamoja na huyu jamaa huku msikia hapo akisema sijui ni kuna kitu amezungumza hapo. Yes.
Kuna kitu hata mimi nimesikia.
Kwa hivyo wako pamoja. Haya, bwana Kimathi, wacha tupatiwe na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Gidi. Si tunaweza ongea private. Ikiwa na wewe unisaidie.
Mimi sisaidii mtu private, mimi nasaidia mtu hapa hewani kwa sababu ndiyo maana inaitwa patanisho. Private itakuwa ni mambo tofauti.
Sawa,
Tunasaidiana tu hapa hewani eh?
Sawa, nimeshukuru.
Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu yako ama unapitia pale.